Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo miwili iliyochezwa leo katika uwanja. Mchezo kwanza umechezwa uwanja wa Sokoine na mchezo wa pili umechezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Baada ya matokeo ambayo yamepatikana katika michezo miwili ya Ligi kuu ya NBC Tanzania ambayo imechezwa katika viwanja tofauti tofauti, msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza Young African Sports Club wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 23. Timu ya pili Azam FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 23. Hapa kwa Azam na Yanga timu zote zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa na idadi ya michezo. Timu ya tatu Simba Sports Club wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 21. Timu ya nne Singida Big Stars wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 18. Lakini pia timu ya tano Mbeya City FC wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 16. Timu ya sita Namungo FC wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 15. Timu ya saba Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 15. Hapa ukitazama Namungo na Mtibwa timu zote zina pointi 15 kwa 15, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya nane KMC FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 14, na timu ya tisa ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 11, wana jumla point 14. Timu ya 10 Geita Gold FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 14. Ukianzia kwa KMC FC, Tanzania Prison Sports Club na Geita Gold FC, timu zote zinalingana idadi ya point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 11 Coastal Union FC wamecheza michezo 9, wana jumla point 12. Timu ya 12 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 11. Timu ya 13 Kagera Sugar FC wamecheza michezo 11, wana jumla point 11. Ukitazama Ruvu Shooting na Kagera Sugar, timu zote zinalingana pointi, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 14 Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 11, wana jumla pointi 6. Timu ya 15 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 6. Hapa ukitazama kwa Polisi Tanzania na Dodoma Jiji, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya kufunga na kufungwa kwa mabao. Timu ya 16 na ya mwisho iliyoko mkiani ni EF Sports Club wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 5. Huo ndo msimamo wa Ligi kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo yote iliyochezwa siku ya leo. Yanga vinara wamerudi katika nafasi yao. Unawaambiaje wananchi kwa ushindi wa leo, lakini pia na kurejea namba 1? Share kwenye upande comment, comment section. See you next time. Bye bye.